Mwana HAS_BILLION, tuzo za BET zimegeuka na kuwa pasua kichwa. Unaambiwa Tanzania, karibia mashabiki wote wa DiamondPlatnumz wako tayari kuhakikisha kwamba hizi tuzo zitakapokuwa zinatolewa basi wanakuwa pale, na of course sasa hivi kuna namna ambavyo una uwezo wa kufuatilia karibia kila tukio ambalo linaendelea duniani kote kwa kutumia platform husika ambazo eneo ama watu ambao wanakuwa wanaendesha tukio hilo huwa wanaelekeza. Kwa mfano, kwa tuzo za BET kupitia mitandao yao mikubwa zaidi ya kijamii watakuwa wako live, na karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kufuatilia ugawaji wa tuzo hii za BET basi atakuwa pale kuweza kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa kutokea Tanzania, tuzo za BET zimegeuka na kuwa pasua kichwa, ambapo naambiwa mrembo wa zamani lakini pia mwanamke ambaye amefanikiwa kuweza kumleta msanii mkubwa nchini Tanzania, anamzungumzia Bi Sandra aka Mama_Dangote aka Mama Simba bin Laden. Na of course kumekuwa kuna majina mengi ambayo hata yeye mwenyewe pia amekuwa akiyatumia, amekuwa akijiita, na of course pia hata mimi ninakuwa namuita kupitia hayo majina ambayo amekuwa akijiita. Leo Bi Sandra ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na HAS_BILLION, na akasema kiukweli kabisa kwa upande wake yeye ameweza kuachia baraka zote kama mama mzazi ambazo hana budi kuziachia kwa mtoto wake. Na moja kati ya mambo mazito ambayo watu wote wameenda kwenye akaunti yake na kuanza kucomment ilikuwa ni maombi maalumu ambayo alikuwa ameyatuma kwa ajili ya mtoto wake. Na DiamondPlatnumz of course tunatambua kwamba yuko kwenye mchakato, yuko kwenye taratibu sasa hivi za kusubiria watu ambao watakuwa wameibuka na kuwa washindi wa tuzo hizi za BET. Na sasa hivi unavyosikia ni kwamba DiamondPlatnumz tayari ameshawasili nchini Marekani, yuko pale anasubiria hotelini muda na wakati maalum wa wasanii wote kuweza kukusanyika na kujumuika pamoja kwenye kumbi maalumu ambayo imeandaliwa nchini Marekani. Na kwa namna ambavyo wameweza kuandaa, wameweka utaratibu ambao kidogo ni wa tofauti na taratibu ambazo tumekuwa tukizizoea kuziona. Unajua tuzo za BET mara nyingi wakati zinatolewa watu walikuwa wanarundikana ndani kwa mjibu ambavyo wao wanakuwa wameweza kuandaa, lakini pia tumekuwa tukizoea kwamba kuna namna ambavyo wasanii wanakuwa na perform pale, wasanii waalikwa, lakini sio kila msanii ambaye anakuwa anaenda pale anakuwa na access ya kuperform. Wasanii walioalikwa mahususi kwa ajili ya performance wanakuwa wanaipata airtime nzuri sana kuweza kuperform. Na of course nimepata pia kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii ya BET, nikaona ile BET_Africa wameweza pia kushare, BET_Awards nao pia wameweza kushare. Naweza kusema kwamba karibia platform zote za BET wameweza kushare kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo taratibu za kuelekea siku ya ugawaji wa tuzo za BET itakavyokuwa ikiendeshwa, taratibu namna ambavyo pia zitakuwa zikifuatwa. So ni moja kati ya taratibu ambazo pia zimeweza kutolewa na BET wenyewe. Na of course kwa upande wangu mimi, kwa sababu kazi yangu huwa ni kuhakikisha mwana HAS_BILLION ninamweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza, nilipoliona hili pia nikasema sina budi kuweza kulisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Sina budi kuweza kumwekea mwana HAS_BILLION karibu aweze kutambua kile pia ambacho kinaendelea. Naomba kwanza nikwambie kwamba Mama_Dangote ameandika ujumbe mzito ambao unasomeka hivi: mimi ni mama yako na na imani kubwa sana kwako Nasibu, utarudi na tuzo nyumbani Tanzania, na ndio kitu kikubwa tunachokuombea ya Alabi. Mwenyezi Mungu akusimamie urudi na ushindi nyumbani. Nasibu Kichwa at DiamondPlatnumz. Mimi mama yako na imani kubwa sana kwako Nasibu, unarudi na tuzo nyumbani Tanzania, na ndiyo kitu kikubwa tunachokuombea ya Alabi. Mwenyezi Mungu akusimamie urudi na ushindi nyumbani. Nasibu Kichwa at DiamondPlatnumz. Akawa amemtagi na akawa amemaliza kwa namna kama hiyo.
Nikasema mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha mwana HAS_BILLION ninamweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course pia nilichokifanya ni kuhakikisha pia na kusogezea hii habari kwa wale ambao wanaweza wakawa watambui ama hawafahamu. Hii imekuwa ni comment iliyoweza kuitawala mitandao ya kijamii, yaani karibia Watanzania wengi mara baada ya kuweza kukutana na hii wameweza kutumia mitandao yao pia ya kijamii kuweza kushare, wameweza pia kumtakia mafanikio mema kwenye hizi tuzo za BET. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama unavyotambua, yani mambo ni mengi sana town, mambo ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao hawahitaji kabisa kuona na kuja na hii tuzo, and I guess pia huenda umekutana nao. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment nani na nani ambaye unahisi kwamba hahitaji DiamondPlatnumz kutokuja na tuzo. Of course najua kuna baadhi ya watu ambao pia unawafahamu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wengine pia wameweza kujitokeza na kuweza kumtakia mafanikio mema. Of course hapa nikitazama haraka ninamuona Rayvanny. Of course Rayvanny amekuja hapa akasema amen. Yaani amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia ameweza kuja kuachia maoni yao na kuweza kumtakia pia mafanikio mema kwa upande wa DiamondPlatnumz kuelekea his tuzo za BET. Lakini pia mwana HAS_BILLION sikuishia kwa Rayvanny kwenye hii comment kuhusiana na DiamondPlatnumz. Nimepata pia nafasi ya kuweza kutazama comment zingine pia za chini ili kuweza kuona watu wameitikia vipi, wameipokea vipi hii kauli ama hii sala ambayo mamake kipenzi ameweza kuiomba na kumtumia mwanaye DiamondPlatnumz akiwa nchini Marekani this time around. Lakini pia nimepata fursa ya kuweza kuiona comment ya mrembo Esma Platnumz. Nadhani naposema Esma ni rahisi sana kuweza kumfahamu kwa wale ambao wanamfahamu DiamondPlatnumz, karibia wote pia wanamfahamu Esma. Ni mrembo ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Mama Dangote, lakini pia ni mrembo ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na DiamondPlatnumz, na imekuwa hivyo, imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Esma Platnumz pia amejitokeza naye akasema, yo, hili haliwezi likanipita, ni lazima nifanye jambo ama niseme jambo pia kwa ajili ya Nasibu. Na kwa upande wake pia ameamua kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuonesha kwamba naye pia ameguswa, akabidi aweze kuachia naye pia ujumbe akasema, Mama Dangote, we are together inshallah. Ikiwezekana pia DiamondPlatnumz aweze kuja na hii tuzo Tanzania. Moja kati ya dua ambazo zimeweza kupelekwa kwa DiamondPlatnumz, zimeweza kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu, watu wakihitaji DiamondPlatnumz aweze kuja na hii tuzo. That's why we say kwamba hii tuzo imegeuka na kuwa pasua kichwa. Mama Dangote yuko mstari wa mbele kuweza kumwambia mtoto wake kuhakikisha kwamba hii tuzo inakuja Tanzania. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi of course nitakuwa naendelea kukusogezea his update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini kwa kesho pia lazima utafahamu update zote kuhusiana na washindi wa tuzo hizi za BET. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,